Usibebe uchungu. Maandiko yanasema jua lisichwe bado kuna uchungu moyoni. Haya maisha ni mafupi, haya maisha sio marefu. Mimi nakutana na watu wanadondoka. Kwa nini? Wamebeba vitu, wamebeba vitu. Amebeba kitu cha mme, amebeba kitu cha watoto, amebeba kitu hiki na kile, anatembea navyo. Kwa hiyo ana msiba mkubwa. Tua kwenye msalaba wa Kristo. Usitembee na maumivu ya moyo. Tua uchungu, tua kwenye msalaba wa Kristo. Na mimi nikwambie pia, jifunze kuzungumza. Usibaki na vitu moyoni. Umenielewa? Tafuta mtu sahihi, zungumza. Tafuta faragha ya maombi, zungumza. Usibaki navyo moyoni, usibaki navyo moyoni. Mimi nakutana na watu anakwambia kwa kweli mimi na msiba tu, niombee tu, niombee tu, niombee tu, lakini hasemi. Wakati mwingine anabaki nayo ndani, anateseka. Kuzungumza pia ni sehemu ya kupona. Kuzungumza ni sehemu ya kupona. Kuzungumza ni sehemu ya kupona. Juzi hapa tuliwatangazia hapa, tukawaambia jamani, washirika, yule ambaye ana nguo, ana vitu gani, ana vitu gani ambavyo anavyo nyumbani hawezi kuvitumia, avilete hapa. Kuna watu wameleta hapa, na tulikuwa na marobota hapo chini. Hapo chini tulikuwa na mizigo. Ninavyozungumza leo hapa hiyo mizigo haipo. Umeelewa? Ninavyozungumza kuna mtu alileta pale viatu vimejaa mfuko mkubwa hivi. Ninavyozungumza hivi havipo. Umeelewa? Ni nini? Kuna shida we unayo, kuna mtu hana hiyo shida. Kwa hiyo yule mwenye hiyo shida ameenda pale chini, ameenda amechukua. Ameenda amechukua. Na tulikuwa na mzigo mkubwa tuko pale chini. Ameenda amechukua. Kwa hiyo usibebe huo msiba. Usikubebe mwenyewe. Ni kwamba upeleke kwenye msalaba wa Kristo. Usikae nao. Na mimi niseme pia usihamishe uchungu. Kuna wamama wanahamisha uchungu, wanaotoa uchungu kwake anahamishia kwa watoto.